Not need to speak about SHA working because it is working and it is demonstrable. And there is enough evidence in every village, in every hospital, by these community health promoters that things are working and things are different. But we cannot allow you to spread misinformation and disinformation. Many of the people who speak about SHA not working in political podia are people who have never registered for SHA. They have never been to hospital. They do not know what CHPs know. They do not know what doctors know. They do not know what facilities know. They are just talking because they are chasing political nonsense. And we want to tell them, we'll tell you. Ama namna gani? Wale wa jamaa tutawapasha bana. Unajua uongo na ujinga hubamba mafala. Ama si ndio? Yes. Nirudie. Nimesema uongo na ujinga hubamba mafala. Tunaelewana jameni? Yes. Na ndio tumekuja kwa kongamano hili. And I want to challenge those fellows who are saying things are not working in SHA. Tuko na leo jioni tutakuwa na ile tunaita town hall. Mimi nitakuwa pale, hawa magavana watakuwa pale, wale watu wa facilities wako pale, wale wanaendesha mahospitali watakuwa pale, wakuje watueleze hii SHA wanaosema haifanyi iko wapi. Sisi tutakuwa pale kuwajibu, si ndio? Yes, we will have managers of facilities, we will have hospital administrators, we will have CHPs, we will have people, practitioners in the health space who will tell us how Article 43 of the Constitution that says health is a right, how we are actualizing that with the resources from the people of Kenya, using professionals from the people of Kenya. And I am very proud, Mimi, I am very proud as a leader in this nation that we have the capacity to deliver on our constitutional commitment, on a constitutional command on health, using our own professionals and using our own resources. That cannot be better than it is. Tunaelewana jameni? Yes. Hatujakopa pesa ya mtu, hatujaomba pesa kwa kampuni yoyote, hatujatafuta Wakenya, watu kutoka sehemu yoyote. Hiyo health ambayo Kenya sehemu ya nasema na weza na pesa bwana, ama namna gani? Na kama hata mtuheshimu, heshimu hawa CHPs ama namna gani? Hawa wazalendo watu wamejitolea. So tumekubaliana na hawa governors ya kwamba si namna hiyo. Tukasema kwa sababu nyinyi ni wazalendo, nyinyi ni watu wa kujitolea pale vijijini, tukasema tutawapatia stipend kidogo. Hiyo lazima tuongee Disemba tena. Hii Disemba tutaongea, si namna hiyo? Tutaongea Disemba vile hiyo mambo tutapanga tena, lakini hapa katikati tumesema kwa sababu mnajitolea nyinyi kwa mambo ya afya, haitakuwa sawa kwamba wewe unashughulika na afya ya Wakenya wengine na afya yako hatujashughulikia. Itakuwa ni makosa. Ndio tumesema mimi na hawa governors, national government na county governments, tumekubaliana tutawalipia Bima ya SHA 50% by the counties, 50% by the national government. Na chairman wetu wa Council of Governors ako hapa kwa niaba ya governors, amesema mwenyewe watalipia gharama ya SHA kwenu na familia zenu wote, mtakuwa ndani ya SHA. So tumekubaliana jameni, si tunasema afya iwe ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali kama hako na payslip ama hako na kazi ama hana uwezo. Sisi wote tuwe na afya, kwa sababu afya ni haki ya kikatiba. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nilisikia jamaa mwingine amesema mbaya akipata ati huyo ni fala, si fala? Fala sana bwana. Yani imagine, yani ati turudi pale kwa kufanya harambee ati mtu akiwa mgonjwa. Mnasema turudi pale? Ati pale turudi ati mahali ambapo NHIF ilikuwa inaibiwa usiku na mchana, ati tunalipia mambo ya fake claims, ati pale mahali tulikuwa tunafanya ati upasuaji wa watu ambao hawako, ati tunalipia. I mean, really? You know? God forbid. Yeah? Ati if such person can become anything in the Republic of Kenya. I don't know what position he's running for. I don't know what he wants to be. But God forbid. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Ndio ninawaambia hawa jamaa bwana, tafuteni sera bwana. Tumieni akili, wacheni ufala. Tumia akili kidogo, think. Think, wacha kuja tu kuongea hapo, think. Plan something. Usikuje tu yani sasa mtu kama huyo anaulizwa anasema oh, atakuja siku. Umeshafikiria kwanza what you are talking about? Ama kuongea tu unaongea? Unajua shida ya hawa watu, wengi wao ni stooges. Wengi wao ni puppets. Wametumwa na mwingine ati kwendeni mufanye hii, msimamishe hii, msimamishe hii, na hata hawajafikiria what to do. So lakini tutakutana na hao hapa mbele. Na tutawaambia kweli kweli, tutawapasha, tunawangoja. Ama namna gani? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Yes, we are building a solid nation. And we don't want jokes. We don't want games. We want to compete on the basis of ideas on how to transform our nation. And any leader must stand up to the scrutiny of the people of Kenya on anything they say. We are not here ati kuja kupatia karata ya pata potea. Ati mtu atakuja kututapeli. Ati akuja aseme oh, Kasongo nini nini alafu bwana. Nyinyi sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mtajieleza, mtajieleza, and we are there waiting to hear what you have to say. Don't bring us slogans. You know? When we said bottom up, it was not a slogan. It is what we are doing. That is why we have an healthcare system that takes care of every Kenyan from the bottom going up, every citizen. When we said Hustler Fund, it was not a slogan. It was a fund that today has disbursed 90 billion Kenya shillings. So we are not engaged in the game of slogans. We are engaged in the program of transforming our nation. Bring better ideas. Don't tell us about slogans. Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? So mambo mawili. Monday, this Monday. Leo ni tarehe ngapi wewe waziri? Nataka Duale aniambie, naambie CHPs wote wa Kenya, siku gani hawa watu watakuwa na bima ya SHA? Ni kesho, kesho kutwa ama lini? Patia yeye microphone.
Your Excellency, sir,